Mitume wao wanapokea wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mitume, watu wa kawaida yao ni ilhamu, kupata ilhamu. Una jambo lako kubwa, waposa mwanamke, basi ukiwa na wasiwasi kidogo, basi naswali istikhara. Mimi mwanamke yule nampenda, lakini sasa sijui nikimuoa itakuwa kuna matatizo gani na nini na nini. Basi naswali istikhara, basi nakaa. Katika kujibiwa kuna mambo kama matatu. Lile jambo ulione unalipenda sana, au uletewe ndoto au uletewe ndoto, basi unaleta matumaini kwamba lile jambo haina wasiwasi na nini, au bidii kubwa kulipenda lile jambo. Hayo ndiyo yanayofanywa na watu wakubwa. Anataka kutunga kitabu, anaswali istikhara. Nataka kutunga kitabu hiki, sije nikawa natunga kitabu halafu kumbe napoteza watu, mpaka nakubalika, pata ilham. Sasa leo Waislamu tuna majanga makubwa. Pakijengwa kamsikiti hapo kahao jamaa
Wala.
kutukanwa huko huko, sijui hivi na hivi, kile utakachokosa bidaa bidaa, hapatajwi zinaa wala hata hapatajwi tariku swala. Pale Kabuku kuna misikiti mitatu yenye kujulikana. Msikiti huu wa kwanza huu unaitwa msikiti wa washirikina, huu ambao ni mkubwa wa maana wenye tunguli wapo, sijui hivi, tunakuja kuswali mwenyewe na katunguli kake huku nyuma akamsaidia. Msikiti wao ule pale unaitwa msikiti wa wazinifu, maana yeye kwake zinaa. Mwalimu kafumaniwa huko, jambo la sawa tu, ila ushirikina. Msikiti uliosalimika ni hiyo wa huko, hauna jina
Uwanjani.
wa Zaharau, huo hauna jina lolote. Sasa Waislamu, ule wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam sana, kila tunalolifanya tulipatie aya wala hadithi, twathibitisha hili letu. Kafa mtu kusoma Qur'ani, tunafanya nini? Tuko tayari kufanya hitima, tunafanya hivi, mara tunakaa kidogo, tunakutana kwenye hivi na hivi, mara tunakaa kidogo, tunafanya hivi na hivi. Sisi watu wa motoni. Lete aya, hana. Lete hadithi, hana. Anatumia kichwa chake. Halafu kuna vipesa pesa vinavyotoka huko. Hao wenye pesa zao ukiwavunja yale wanayoyataka basi hupati. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema,
La ilaha illallah.
inna likulli ummatan laha fitna wa fitna ummati ad-darahim, hakika kila umma una fitina yake ya kuwatoa watu katika haki ya Mwenyezi Mungu na kuwapeleka katika kumwasi Mwenyezi Mungu. Na fitina ya umma wangu ni hela. Hela ndio fitina, na kila mmoja huyo anaifahamu. Hamsa salawati, lakini akikuta kitu cha mwenyewe